Tunanogeshaje? Umeona nimekuelezea present continuous, present simple. Sasa tuongelee present perfect bila kupepesa macho, kwa sababu najua sasa hivi umeshaanza kuelewa, nitakwenda haraka kidogo. Present perfect tense, kumbuka ni has na have, okay? Present perfect tense. Na nikifundisha kuhusu present perfect tense, ina maana utaunganisha na present perfect continuous, kwa sababu hizi tense mbili zinahusiana. Sawa sawa, ndugu yangu. Sasa positive sentence, ukitaka kunogesha Kiingereza chako, unganisha subject na helping verb kama kawaida. I, we, you, they zinakwenda na nini? Sawa sawa, umepatia, zinakwenda na have. Kwa hiyo, kwa mfano, nataka kukuambia nimemaliza. Badala ya kusema I have finished, nitakwambia I've, I've. Kirahisi hivyo. I've finished. We have eaten, nitakwambia we've eaten, we've eaten. Yani kama unataka kusema wivu lakini unaishia njiani. We've eaten. They've eaten. You have eaten. You've eaten. Have you eaten? Yes, I've eaten. No, I've not eaten. Have your friends eaten? Yes, they've eaten. No, they have not eaten. They've not eaten. Ukija kwenye negative sentence, tunaunganisha have na not. Kwa mfano, have you finished? No, I haven't finished. I haven't finished. Have you finished? Nikitaka kutoa jibu fupi nitasema yes, I have. No, I haven't. Sijui unanipatapata. Unapotoa jibu fupi hamna haja ya kusema yes I've. Useme tu yes I've. No, itamke have kama ilivyo. Have you paid him? Have you paid him? Umemlipa? Yes, I have. No, I haven't. Yes, we have. No, we haven't. Tuko pamoja? Bado nakukumbusha, maswali hayana vifupi. Maswali hayana contracted forms. Tunauliza kama ilivyo. Ndio maana unaona maswali bado yako have you, has she, has he, has Mariam done this? Hakuna contracted form. Okay?